Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, ambayo ina dhamana ya kuhakikisha kwamba tunakuza ujuzi hapa nchini, ikaona ni vema tuendelee kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kwa kutoa mafunzo kwa waongoza utalii ili wakafanye kazi hiyo kwa weledi, ili watalii wetu wavutiwe zaidi na warudi zaidi kuja kutembelea hapa nchini. Kwa hiyo kwa kweli kazi hii inafanyika na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu inatekeleza programu ya taifa ya kukuza ujuzi, ambayo programu hii ni mahususi ya kuhakikisha kwamba nguvu kazi ya taifa letu la Tanzania inakuwa mahiri, inakuwa na weledi na inafanya kazi kwa tija katika sekta zote ili kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wa nchi wetu. Niwaombe sana ndugu zangu waongoza watalii hapa nchini ambao wamenufaika na mafunzo haya ambayo yamefadhiliwa na serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, mkawe mabalozi wazuri. Nendeni mkafanye kazi yenu vizuri, nendeni mkatoe huduma vizuri na kwa weledi mkubwa, ili nchi yetu iendelee kuwa na sifa nzuri, kwa sababu vivutio vizuri tunavyo, vivutio vizuri tunavyo, na vingine ni viko vya kipekee kabisa. Dunia nzima hakuna vivutio kama hivi. Vivutio vilivyoko pale Ngorongoro, yale ni maajabu ya dunia ambayo yanapatikana Tanzania peke yake. Kwa hiyo naomba sana mkafanye vizuri, mkatoe huduma bora kwa watalii wetu, ili sekta hii ya utalii ambayo ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu iendelee kukua na iendelee kuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa. Na hili hasa ndio lengo kuu la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwongoza utalii namba moja hapa nchini. Wote tulimwona umahiri wake katika kuonyesha vivutio vya utalii hapa Tanzania kupitia filamu ya Royal Tour. Ukimwangalia Mheshimiwa Rais huwezi kujua kama anaweza sasa anapofika kwenye mahali pa kuonyesha vivutio akawa na weledi na ubunifu wa hali ya juu kama ambavyo alifanya. Kwa hiyo sasa sisi kazi yetu ni kuendeleza kazi, maana yeye kauli mbiu yake ni kazi iendelee. Wizara ilitembelea hoteli 35 pamoja na kufanya majadiliano na Chama cha Waongoza Watalii Tanzania na kubaini changamoto zinazowakabili waongoza watalii. Changamoto zilizobainika ni pamoja na upungufu wa ujuzi katika kuratibu na kuongoza wageni, namna ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili watalii.